Leo unaenda kutenda, leo unaenda kufufua. Matumbo yasiyozaa yanaenda kuzaa, matiti yasiyonyonyesha yanaenda kunyonyesha, mikono iliyopoza unaenda kuirudishia afya, afya yake iliyoibiwa inaenda kurejeshwa. Na kila mtu aliye na mkosi au nuksi, Bwana unaenda kumtakasa. Yule aliyekataliwa na kusahauliwa, Bwana utamkumbuka. Hata anayepita katika maji mengi na njia zake zimefichwa, Bwana wewe hujaficha njia zake, bali utamuonekania katika mapito anayoyapitia. Hata kama anapitia majaribu magumu, bado Mungu uko pamoja nasi, ukitutetea na kututegemeza katika hali zote. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu unatenda mambo makuu. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Oh, ya bahari ya Shamu.
Akasema sikuachi ukiniamini.
Haleluya. Sema Mungu wetu ni mkuu sana. Amina. Tukae. Mjifunze basi, muwe mnaimba nyimbo nyingi tu. Msalimie jirani yako, mwambie nakupenda. Msalimie jirani yako, mwambie nakupenda. Muulize una tatizo? Ana tatizo? Shida, njaa hana. Pesa anayo, mimi sina. Haleluya. Basi Mungu wetu ni mkuu sana, na anaenda kutufanyia urejesho mwezi ujao. Amen. Na tutaona jinsi ambavyo Mungu ana maneno yake karibu mistari 125 ya nguvu ya urejesho kwako. Tunapomaliza mwezi huu wa imani, lazima tutaje maneno yanayohusiana na urejesho, kwa sababu tumetembea kwa imani. Tunapoingia mwezi wa nguvu ya ufufuo, basi turejeshewe. Maana ya ufufuo ni kurejeshwa au kurejeshewa. Tunafufua magari yanarudi barabarani, tunakarabati majengo yanakuwa yameonekana mapya. Wakati mwingine nguo ikitatuka tunaishona, maana yake tumeifufua. Mungu anaenda kukufufua. Mungu anaenda kufufua vitu vyako. Na ndio maana tunaazimisha kifo cha Yesu. Na ndio maana tunaposema Pasaka, maana yake tunakumbuka nguvu ya ufufuo. Kwa hiyo nguvu ya ufufuo itende mambo makubwa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake pale walipokuwa wameenda kumlilia Lazaro aliyekuwa amezikwa siku 4. Dada zake au maumbu yake wakasema ananuka, siku 4 yuko kaburini. Ina maana ni kitu ambacho kimeisha sahaulika, hakina thamani tena. Yesu akasema ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni wa kumpa Mungu utukufu. Mungu atakapokurejeshea atatoa utukufu wake, kwa sababu Mungu anapendezwa kujitukuza juu ya jambo lililokusibu. Kama ulikutana na changamoto zikakudhoofisha na wakati mwingine ukakata tamaa, Mungu anaenda kukufufua na kukurejeshea ili uwe na tumaini jipya. Mungu anataka tuwe na tumaini jipya mwezi unaokuja, ili tufurahie uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Nataka niseme Mungu ndiye chanzo cha maisha yako.
Uhai wako mahali pasipokuwa na nguvu, yeye huisha na kurejesha nguvu mahali pasipokuwa na nguvu. Mahali pasipokuwa na uhai, Mungu hurejesha uhai, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha uhai na maisha yako. Juzi nilifundisha, ilikuwa ni juzi, nilifundisha juu ya maisha. Nikasema maisha ni nini? Watu wengi hawajui maisha. Wanafikiri maisha ni kula na kunywa. Ni kweli tunapokula tunaendelea kuishi, lakini kuishi ni kusikia kila ambacho Mungu anasema ili kikusaidie kuishi. Na kuishi ni kumgusa Mungu, na kuishi ni kuwagusa watu. Maisha yako yakiwagusa watu, maana yake Mungu atakupa kuishi. Haleluya. Sasa kama Mungu ndio chanzo cha maisha, chanzo cha uhai wako, maana yake hatapenda kuona unaharibikiwa, hatapenda kuona vitu vyako vinakufa. Na ndio maana Mungu yuko tayari kufufua matumbo yasiyozaa, kutengeneza na kuimarisha mikono iliyo dhaifu, kufanya magoti yaliyolegea kuimarishwa ili uweze kutembea na usimame umtukuze Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeuisha. Kama umekosa mtu wa kutegemeza, Mungu yuko tayari kukutegemeza kila inapoitwa leo, kwa sababu yeye ni mkuu sana na anapenda vitu vyake virudishe utukufu kwake. Leo ni siku yako ya kujiandalia urejesho wako au kurejeshewa vitu vyako, na ndio maana nataka nizungumzie nguvu ya urejesho kwenye maisha yako. Usione mambo unayoyapitia yakakukatisha tamaa au yakakuvunja moyo. Mungu anakupenda sana. Ana mipango mizuri, ana mawazo mazuri kwa ajili yako. Hata kama jambo fulani baya au gumu limetokea, kuna kusudi la Mungu nyuma ya hicho kinachotokea au kinachoendelea kwenye maisha yako. Unajua iko nguvu inayotenda kazi ndani yetu, na nguvu ya urejesho iko ndani yetu. Usije ukafikiri inatoka nje, iko ndani yako, ili mradi uamini kwamba ninayo ile nguvu. Ukiamini kwamba ipo ndani yangu ya kunirejeshea vitu vyangu, itakufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kinachoonekana kutokuwa na suluhisho kwenye maisha yako, unaona kabisa hili limeshindikana. Umefunga na kuomba kama wenzetu wanavyofunga na kuomba. Kuna watu wakiingia studio mle, yaani studio yote inanuka harufu ya kifo. Unajua mtu mwingine anaweza akatembea ananuka, kisa amefunga, mdomo unanuka, mwili unanuka, studio yote labda mwanze kufungua milango na madirisha, na bahati mbaya hakuna madirisha. Mimi Mungu wa namna ile mpaka nioze, simtaki huyo Mungu akunifanya ninuke, mdomo unuke, mwili unuke, eti unataka kumfurahisha Mungu. Kwanza Mungu hapendi harufu mbaya. Mungu anataka tunukie mafuta mazuri, tuoge, tuwe wasafi, tule tushibe, uonekane una afya. Sio mna. Huyo sio Mungu wa kunitesa mpaka ninyong'onye nitembee kama nataka kufa hivi. Mimi sio mzimu. Mimi sio mzimu, mimi ni mtu hai. Haleluya. Mimi hiyo imani sitawaambukiza. Nataka imani mtu akikuona aone uzima, aone uzima ndani yako, aone afya ndani yako, aone roho wa Mungu ndani yako, aone baraka za Mungu ndani yako. Sasa naona hamna. Sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Eti naona nataka kuwa kama mfu anayetembea. Sisi sio wafu. Sisi tumefufuliwa na Yesu. Sisi tumekombolewa na Yesu aliyeturehemia kwa damu ya mauti yake. Tumekuwa watoto wake. Leo tunajidai, tunatembea, tunaamini kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu anayefanya mambo yasiyowezekana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi humu leo kanisani kuna mtu ananuka humu? Yupo. Wote wasafi. Maana ya utakatifu ni kunukia. Unanukia mafuta mazuri.
Mtu hata akikuangalia anaona mvuto, unaona mvuto ndani yako. Sasa mtu akikuangalia anatamani akimbie. Kila kinachoonekana kimepoteza tumaini, kimepoteza suluhisho. Huna suluhisho, kitaonekana kwa kazi nzuri sana ya Mungu anayotenda kwenye maisha yetu. Kila ambacho kilikuwa kiwezekani kwenye maisha yako, Mungu anaweza kukibadilisha na wewe ukashangaa. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako, utashangaa. Mwambie jirani yako, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako na wewe utashangaa. Nimesema hutakufa bila kuolewa. Kiri hivyo. Sitakufa bila kuoa, sitakufa bila kuolewa, sitakufa bila kuzaa. Kwani tumbo la uzazi Mungu aliweka la nini? Hayo manyonyo ya nini? Si lazima unyonyeshe. Anasema mimi miaka imepita. Mungu atakurudishia. Mungu atakurudishia furaha. Mwambie Mungu atakurudishia furaha. Mwambie hivyo hivyo. Mwambie haujazeeka wewe. Wewe sio mgumba wala sio tasa. Wewe sio mpweke wala sio maskini. Mungu ameweka nguvu ya ufufuo ndani yako ya urejesho, utarejeshewa. Mwambie hivyo hivyo, utarejeshewa. Unajua ukikaa unahuzunika, unaangalia matatizo yatakumaliza. Kinachoua ni mawazo. Unapoona ugumu wa maisha, unapoona kila kitu kimekukataa, Mungu anasema sasa, kwa sababu wewe umeona umeshindwa namna ya kuishi, anakutenganisha na walio hai. Usiangalie matatizo yako yakawa makubwa kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko kwenye mchakato. Sema Mungu yuko kwenye mchakato sasa hivi kutenda maajabu makubwa kwenye maisha yako. Tena yako wazi. Process anayoifanya, mchakato anaofanya, wewe unaweza ukaona kama haupo. Mchakato upo, unaendelea kutengeneza vitu vyako, kuuisha vilivyokufa, kutia nguvu vilivyo dhaifu, kuimarisha vilivyolegea, kufanya vilivyokufa kuwa hai. Hiyo ni process. Na Mungu anaweza akafanya jambo, wewe kwa sababu ya kutokujua nguvu za Mungu na ukuu wake ukadhani ndio unaisha, kumbe ndio Mungu anauisha. Haleluya! Mungu anafufua vitu. Mwambie jirani yako, Mungu anaenda kukufufulia vitu maisha yako. Kubali mabadiliko. Kubali mabadiliko. Kwa hiyo Mungu anafanya mchakato wa nguvu ya urejesho kwenye maisha yako. Ndani yako, sema ndani yangu. Mwanzo Mungu anapoanza mchakato, inaweza ikawa na maumivu makubwa, ukasikia maumivu, ukaona kama haiwezekani. Lakini mchakato wa Mungu haupimwi kwa macho, unapimwa kwa imani, kuamini. Ndio maana Mungu haonekani kwa macho, anaaminika kwa kila alichosema. Ukiamini kila alichosema juu yako kwamba anaweza kufanya mambo yasiyowezekana kwako, we amini kwamba Mungu anaenda kunifufulia vitu vyangu, kunirejeshea. Na nguvu ya urejesho iko kwenye mchakato. Iko wapi? Kwenye mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 80 mstari wa 3. Sikiliza maombi ya wenye akili. Ukitaka kuomba, chukua Zaburi. Omba kupitia Zaburi. Sijui mnanielewa? Sio naanza kuomba mikate, chakula, sina mchele, sina unga nyumbani, watoto watakula nini? Wewe mwambie Mungu, ulisema hivi, nilikuwa mzee na sasa ni kijana, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake kulala njaa, wala kuombaomba. Watoto wangu hawataombaomba, kwa sababu mimi ni mzao mwenye haki. Sikiliza Zaburi 80 mstari wa 3.
E Mungu, uturudishe, utuangazie uso wako, nasi tutaokoka. Ulishawahi kumwomba hivyo Mungu? Unaomba sina nguo, sina kodi, nadaiwa deni la nyumba. Mwambie Mungu akurudishe, akuangazie nuru ya uso wake ili upate kuokoka kutoka mikononi mwa maadui, kutoka kwenye matatizo ulionayo. Kwa lugha ya kule Kigoma wanasema urumva chane, urumva. Mungu aturejeshe. Mwambie, e Mungu uturejeshe, utuangazie uso wako, nasi tutaokoka. Amina. Akikuangazia nuru ya uso wake utaokoka. Utatoka kwenye majaribu mazito, utatoka kwenye changamoto nzito, utatoka kwenye kujaribiwa, utatoka kwenye uhitaji ulionao, utatoka kwenye misiba ulionayo. Na msiba wako leo mwisho. Kuna watu wana misiba hapa ila hawasemi. Na usiwe msiri kwa Mungu. Wewe jimwage, mwambie Mungu, kweli siwezi, kwa hili siwezi. Hata kuondoa kwenye msiba wako. Shimo la kaburi halitakumeza. Zaburi 23 mstari wa 3. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Sema, Mungu uniuishe nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Jina la Mungu linauisha. Jina la Mtakatifu linauisha. Mungu akikuuisha unakuwa mpya. Kuna watu hapa walikuwa wanaokota vyuma chakavu. Unaelewa vyuma chakavu? Chupa chakavu. Uliwahi kutumia chupa chakavu? Wangapi walifanya biashara ya kuokota chuma chakavu, plastiki chakavu? Wengine waliouza nguo kuukuu, mitumba. Na wengine niliwazuia msiuze mitumba sasa. Anza kubuni, Pasaka inakuja. Utafute tunguo tupya, uuze tunguo tupya. Haya basi muuze vitu chakavu. Mungu anataka akufufua akupe vipya, unang'ang'ana na vichakavu. Kuanza ni ngumu. Kuanza ni, lakini katika ugumu na kuuma au kuumia ndipo Mungu anafanya process, ule mchakato wa kutengeneza ili na wewe uweze kuelewa kwamba sasa Mungu anafanya vitu vipya. Na mimi nataka niwe mpya. Brain yangu, akili yangu, mawazo yangu, moyo wangu uwe mpya, upokee mabadiliko kwenye maisha yangu. Kila wakati wewe waza Mungu akutengenezee mambo mapya. Anapokutengeneza na ukubali kutengenezeka, alafu akutumie. Mungu atumii mtu ambaye yuko stuck, amenyama, amesimama kama lichuma rigid. Chuma kikikaa hapo hapo kama linguzo hilo, alinyumbuliki. Mwanadamu ametengenezwa kwa njia ya kutumika au kutumiwa. Lazima uwe ni mtu ambaye yuko slang, yani yuko tayari kunyumbulika, kuguswa akagusika. Kama Mungu anagusika, kwa nini wewe usikubali kugusika? Mungu anataka wanaoenda, sio wanaosimama. Wewe Mungu akisema twende, nenda. Hata kama hujui unakokwenda, wewe kubali kwenda na Mungu, atakuongoza katika njia za haki. Haleluya. Umesikia mchungaji mmoja anarekebisha jina la Mungu. Alikuwa anamuita Mwenyezi Mungu, jana akasema Mungu mwenye enzi, sio Mwenyezi Mungu. Akasema aha, kumbe watu wameanza kuelewa. Elimu yangu itafika tu wataelewa. Mungu ni Mungu mkuu sana. Sio mwanadamu, sio mtu, sio kiumbe kinachofananishwa au kulinganishwa. Lazima tukubali atuongoze.
Ndio maana anataka tuisha kutufufua ili atutumie. Mungu akikwambia ukagoma, alafu ukakaa na mambo yako, ukayaangalia mambo yako, utapunguziwa umri wa kuishi. Si mnanielewa wana wa Mungu? Najua hapa hamwezi kupiga makelele. Kwa hapo ukigoma Mungu anafanyaje? Anapunguza. Mungu anataka ukubali kutembea na yeye. Kubali kwenda na yeye, tembea katika imani. Anasema watu wangu wataishi kwa imani. Wakisitasita roho yangu haina furaha nao. Mungu ana furaha na mtu mwenye kusitasita katika jambo la Mungu. Kwenye jambo la Mungu kubali kuwa kichaa. Kuwa mwehu kama Mwemezi alivyo mwehu. Nikisimama mimi kueleza habari za Mungu na kuwa chizi. Mimi hata ukiniona hivyo mimi sawa tu. Lakini ninapolitaja jina la Bwana nasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kuniuisha nafsi yangu, yani kupa nguvu mpya. Sema Mungu anaenda kunipa nguvu mpya. Mungu anaenda kunipa nini? Uniuisha nafsi yangu, niongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Maana yake anakupa nguvu mpya. Tulikuwa na kipindi cha nguvu mpya. Tulikuwa na kipindi cha nguvu mpya. Baadaye tukakiondoka sababu kilikuwa ni saa 4. Baadaye wakatuambia mwe mnaweka taarifa ya habari. Kwa hiyo tukiondoa nguvu mpya. Sasa nguvu mpya baada ya kusikika redioni isikike ndani yako. Yaani uishwe, ndio nguvu mpya. Katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 anasema nitawarudishia watu gani? Anaturudishia nini? Miaka ulioitumia vibaya, uliofanya mambo ya ujinga, kama alivyokuwa anasema huyu. Anahubiri huko anakunywa bia. Hiyo miaka itarudishwa, hutakuwa mjinga tena. Utaendelea kuyarudia matapiko. Miaka ulioitumia vibaya, wakati wenzio wanafanya kazi, wewe unalewa. Wakati wengine wanatunza familia zao, wewe unakimbia familia yako. Hiyo miaka Mungu atarudisha. Hamtaki. Mungu awarudishie asirudishe? Nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige, parare, tunutu na madumadu. Hiyo miaka ulioipoteza kwenye ujinga, Mungu atarudisha. Wakati wenzio wanalima, wewe unazubaa mtaani, unakaa na umbea. Mungu akurudishia miaka ya kulima, miaka ya kujenga, miaka ya kusomesha watoto, miaka ya kupenda wake zenu, miaka ya kuwatunza watu wa nyumbani mwenu na kuwaangalia. Hiyo miaka inarudishwa. Kuna mahali Mungu amesema nitawapa baba zao mioyo ya kuwakumbuka wana wao, watoto wao. Utafika wakati waliokusahau wataanza kukukumbuka. Hata wazazi walikusahau, Mungu atakurudishia wazazi wako. Mungu atakurudishia watu waliokukataa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una mwanaume anakutumia bure, leo Mungu atamwambia akuoe. Mungu atamwambia akutolee mahali. Mungu atakwambia akurudishie, akupe furaha, akuzalishe upate mtoto na aanze kukuita mama, mama. Bwana Yesu asifiwe. Hamjapenda hilo, basi mkae hivyo hivyo. Mnapenda mpendi? Wengine nimeona wamenuna. Haya, kaeni hivyo hivyo. Hawajataka. Mnataka mtaki? Nataka nisikie sauti. Huku je? Hapo sawa. Mpaka utake. Yaani Mungu afanyi kile ambacho hujataka. Yesu anamwambia nataka takasika. Ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Taka. Unataka Mungu akubadilishe?
Unataka Mungu akufufue, unataka Mungu akupe mume, unataka Mungu akupe mtoto, taka. Usipotaka Mungu akupe, anakupaje sasa wakati hutaki? Haya, ameshuhudia amepata chombo, bodaboda. Angalau hata ameshuhudia amepata bodaboda. Mwaka ujao anashuhudia gari. Anataka. Na wewe unataka? Unataka gari? Remmy Ongala alikuwa amenunua gari na alikuwa na sura mbaya. Kweli alikuwa anasema na mimi na sura mbaya. Sasa nyuma watu walikuwa wanamtania na kile kigari chake, akaandika nyuma, baba yako anayo. Pamoja mimi na sura nzuri lakini nimeoa mzungu. Aliwabiti wenzake. Ana sura mbaya kweli kama ya ngedere, lakini ameoa mzungu na mzungu anamkubali. Ana kagari mkweche. Wakimcheka anawaambia baba yenu anayo. Na wewe waulize wanaosema wewe mbaya, wamuulize mimi nimeundwa kiwanda gani? Maana hakuna kiwanda cha wabaya, hakuna kiwanda cha wazuri. Mimi ni mzuri, sema mimi mzuri. Kama baba yangu alivyo mzuri akanipenda akaniokoa, na mimi ni mzuri vile vile. Mimi sio uchakavu. Mimi sio mzee bwana. Kuna wengine anaanza kujiangalia kwenye kioo, naona nimeanza kuzeeka. Siku hizi kuna dawa ukipaka uso tu unang'aa hivi, unarudi kuwa kijana. Sasa Mungu baada ya kutumia hizo dawa za kizungu, Mungu atakuuisha. Atakurudishia ujana wako. Ujana wako utarejezwa kama ukiri hivyo. Usihangaike na Carolite. Mama mmoja aliniambia ukipaka Carolite ukiacha unakuwa mweusi mara 10. Na ni kweli sio kweli? Unabaki na mikovu mikovu. Nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige. Kila kitu kilicholiwa kwenye maisha yako na tunutu, parare na madumadu, hilo jeshi kubwa ambalo Mungu alilituma kwako likaharibu maisha yako, Mungu anaenda kubadilisha. Vilivyoliwa vikasazwa vikamaliziwa, Mungu anavichipusha upya. Ndio maana ya nguvu ya ufufuo, ndio maana ya nguvu ya urejesho. Tutarejeshewa. Usijali watu wanakuitaje, wanakuonaje. Mwenye nyumba anakunyanyasa kwa sababu una hela ya kodi ya kulipa. Kuna siku moja atashangaa. Kuna siku moja atashangaa. Unamuaga, unamwambia nahamia kwenye nyumba yangu, na siku hiyo muite kwenye sherehe ya kuingia nyumba yako mpya. Andaa vyakula, mlishe huyu aliyekuwa anakuona wewe kacheku, kwa anakuona maskini, mwambie karibu nyumbani. Kumbe naona nyumba. Ndio, mimi sio kobe wala konokono. Mimi ni mtu aliyenikumbuka Mungu, amenikumbuka sasa na mimi nimekuwa na makazi yangu maalumu. Utakuwa na makazi yako maalumu. Utaitwa mkimbizi, utaitwa mhangaikaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutendea mambo hayo ya ajabu. Anasema kamwe hawatadharauliwa tena. Utafanyaje? Sema sitadharauliwa tena. Sitadharauliwa tena. Sitaitwa msimbe tena. Sitaitwa aliyeachika tena. Sitaitwa maskini tena. Sitaitwa mgonjwa tena. Sitaitwa maiti inayotembea tena. Sitaitwa fukara. Kuna watu wanaitwa wewe hata mbele una wala nyuma una, unako mbele na nyuma unako, sema ninako. Kama Mungu aliumba uso akaweka na kichogo, sasa mtu atakwambia una kichogo? Ubongo wa medula oblongata unakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atarudisha. Sema anaenda kufanyaje? Miaka iliyoliwa na nzige, parare, tunutu na madumadu, anaenda kurudisha. Twende kitabu cha Isaya. Isaya 61. Tuanze mstari wa kwanza.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Hamjaelewa bado? Hebu rudia kusoma yale maneno ya mstari wa 3. Kuangazia wote waliao katika Sayuni, wapewe taji ya furaha badala ya majivu. Umelia sana mwaka jana. Toka mwaka jana ulipoisha Januari, Februari, tunamaliza mwezi wa kutembea kwa imani, bado unaliaga na matatizo yale yale. Sema leo mwisho. Sema leo mwisho. Huwezi kwenda kwenye mwezi wa ufufuo, nguvu ya ufufuo, bado ukaendelea kulia na machozi yako ya mwaka jana. Ngoja nirudie ule mstari wa 3. Murumva chane ala mligwa, mstari wa 3. Kuangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu. Kulia leo mwisho. Kulialia juu ya njaa, matatizo mwisho. Tunaitangazia anga na mbingu isikie, leo hatulii tena. Leo hatutiwi majivu tena, tunavalishwa taji ya maua. Si mnajua maua, mtu akipambwa maua inakuwaje? Uso wake unafananaje? Akipakwa mafuta anang'aa. Wale wanaotupaka majivu je? Wanatuzika bado tuko hai eti? Sikubali. Sikiliza. Wapewe taji ya maua badala ya majivu. Majivu majini. Majivu eh? Mafuta ya nini? Rudia. Mafuta ya nini? Huku hamsemi. Nyie hamsomi Biblia, si ndio? Angalia mnavyoniangalia. Mafuta ya nini? Kwa hiyo furaha ni haki yako, si ndio? Taji ya maua. Kwa hiyo uendelee kuliaga tu. Mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Kuomboleza kwako leo mwisho. Ukienda nyumbani nenda kakae ule ustarehe, ufurahie Mungu. Leo ni sabato yako ya Bwana ya kukurejeshea vitu vyako. Na ukienda sema na nyumba yako, Bwana fanya urejesho humu ndani. Wageni wakifika wasikute kama ilivyokuwa mwaka jana. Tupa mashuka yaliyochoka. Chukua mashuka yaliyochoka, tupa. Hata ukilala bila shuka leo, unasema mimi leo vikuukuu na viacha. Haya basi mkalalie mashati mabovu, mashuka mabovu. Eti mnaenda kutupa, mwendi kutupa? Mimi nakutabiria hapa na kuambia nenda katupe vilivyochoka, wewe vitupe. Uone kama Mungu atafanya vitu vipya. Unajua tunashindwa kumjaribu Mungu kwa imani. Unashikilia tu. Chupi imechanika unaishona. Soksi imechanika unashona. Shuka imebaki kipande unajikunyata nayo. Mto umejaa ukungu na udelele unalalia huo huo. Hamna. Hapana. Sema hapana. Tunataka vitu vipya, ndio maana ya nguvu ya urejesho, nguvu ya ufufuo. Yaani Mungu tumjaribu, katupe. Tupa. Tena kama mwehu. Uone mwezi unaokuja kama Mungu atakuaibisha. Mungu hapendi utukanwe na wala atukanwe yeye, kwa sababu ulifanya kitu cha imani. Hamtaki. Utasema na wewe gari lile nimelifufua lile gari wewe. Hii.
Nilitaka kulitupa, lakini Mungu akasema fufua hii ili uanzie hapo, baadaye nije nikupe jingine, au na lenyewe nitupe, ambaye yuko tayari kuokota. Mikono ungeiona huku. Kwani wewe uokote vya kutupa? Mungu akupe na wewe vyako. Mungu akupe na wewe vyako. Ni heshima kwa Mungu ili atoe utukufu, kwa sababu ameahidi kukupa vitu vipya, kukurudishia miaka iliyoliwa. Baada ya majivu, taji ya maua. Baada ya kilio na maombolezo, mafuta mazuri ya furaha. Leo ukawe na furaha, ukafurahi. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Furaha ya nani? Iwe nguvu ya nani? Yako. Nyumbani kuna watu hapa hawajui wanaenda kula nini hapa, na ningesema wainuke utashangaa, wanafika kama 100. Hawajui wanaenda kula, na watakapotoa sadaka ndio mwisho, hawana kingine, wanarudi hivyo hivyo. Sasa nataka nikwambie, usiseme nilichotoa cha mwisho. Mwanzo wa kile kidogo ulichotoa ndio mwanzo wa wingi wa vitu kurudishiwa. Hakuna mpweke hapa, hakuna mkiwa hapa, hakuna mjane wala mgane hapa, hakuna uchache. Kwa Mungu kuna wingi. Kuna nini? Kuna wingi. Anasema zaeni mkaongezeke. Maana yake nini? Mungu ni Mungu wa maongezeko. Hapendi kukuona unabaki mpeke yako, mpeke mpeke tu hivi. Huna hata rafiki, huna hata mtu wa kukutumia ka message. Una simu hapa hujawahi kutumiwa hata missed call mtu akakosea. Hujawahi kupata M-Pesa ya makosa mtu akarusha hata 50,000 humo ukaenda ukachaji, na wala asikukumbushe kwamba hela yangu urudishe. Leo Mungu akufanyie. Ageuze simu hiyo umenunua ili ipate message watu wa kutumia wanaokukumbuka, wakupigie, watume na kapesa angalau uoshe nyota ya umaskini itoke. Hamtaki? Basi simu zenu zibaki hivyo hivyo. Mbona mkubali mnakataa? Nyumba yako waingie wageni. Nasema tunakaribisha malaika. Yaani nyumba yako asikose mgeni kubisha hodi. Na akibisha hodi akute chakula. Na kila akashiba atamshukuru Mungu kwa sababu wewe umemkirimu. Nasema tusikose kuwakaribisha wageni kama ilivyo desturi ya watakatifu. Maana wengine wamekaribisha malaika. Leo nyumba yako ikipata wageni, mwambie Mungu nashukuru kwa sababu umeleta nini? Malaika. Na hutakosa cha kumpa. Au mkae hivi hivi. Kwa hiyo Mungu badala ya maombolezo, vazi la sifa. Badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu. Muona maneno hayo? Wageni wanakuja kulisha makundi. Nenda katengeneze vilivyoharibika nyumbani mwako. Tengeneza mambo yako yaliyoharibika. Jipatanishe na Mungu anayeuisha. Mwambie Mungu, sasa yatosha mimi kuishi maisha haya. Nataka kuona haya yaliyosemwa yanakuja kwangu, kwa sababu mmemfanya Mungu kuwa rafiki yako. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Mnaujua huo wimbo? Mnajua kakabeti kamoja tu.